Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifungulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure, badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake ziwe chache, usimamizi wake atoe mtu mwingine. Wanawe wawe yatima na mkewe awe mjane. Kutanga na watange wanawe kuomba, watafute chakula mbali na maame yao. Mdai na amnase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbuke mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele zake daima kwa Bwana, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na muhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Naye alipenda kulaani, nako kukampata. Akupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji, na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, na kama mshipi ajifungao daima. Ndio malipo ya washtaki wangu kutoka kwa Bwana, na hao wanaoisingizia nafsi yangu mabaya. Na wewe Mungu Bwana, unitendee kwa ajili ya jina lako, kwa kuwa fadhili zako ni njema, uniokoe. Kwa maana mimi ni mnyonge na muhitaji, na moyo wangu umejeruhi ndani yangu. Ninapita kama kivuli kianzacho kutoweka, ninapeperushwa kama nzige. Magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Nami nalikuwa roho kwao wanionapo hutikisa vichwa vyao. E Bwana Mungu wangu, unisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako, na wakujue kuwa wewe kuwa ndio mkono wako wewe Bwana umefanya haya. Wao walaani, bali wewe utabariki. Wameondoka wao wakaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Washtaki wangu watavikwa fedhea, watajivika aibu kama joo. Nitamshukuru Bwana kwa kinywa changu, nami nitamsifu katikati ya makutano. Maana atasimama mkono wa kuume wa muhitaji, amwokoe wanayohukumu nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Mambo makubwa manne. La kwanza, naomba ukumbuke kitabu cha Zaburi sura ya 109 ni kitabu kibaya sana kwa mtu kumwombea mtu mwingine. Kwa maana ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba waombeeni wanaowaudhi, lakini haijasema unawaombeaje. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuongea na mtu amekukwaza, amekufanyia jambo baya, ameweza kufanya hata mauaji juu yako. Biblia inasema kwamba usilipe ubaya kwa wema, lakini kumbuka anasema kisasi ni cha nani? Sasa ukisoma mstari wa Daudi, kitabu cha Zaburi 109 ni zaburi ambayo ni hatari, kwa maana ukimwombea mtu kitu hicho utamsikitikia baadaye. Watu ambao wametumia zaburi kuomba imeleta madhara mabaya kwa watu wengine, kwa sababu Mungu anasikia maombi ya mwenye haki. Kumbuka anachokiomba, anasema mke wake akawe mjane, anasema watoto wake wakawe ombaomba barabarani, kwa sababu walimkwaza, of course walimfanyia jambo baya, walimsingizia vitu ambavyo havitakiwi kusingiziwa. Tatizo moja lazima ujue, Mungu anachelewesha hukumu, lakini Mungu akishaleta hukumu, ndio maana kuna mtu unakutana naye anakuja kwenye maombi, unatamani kumsaidia, lakini unaona laana juu yake. Amekanyaga watumishi wa Mungu, amekanyaga watu ambao hawakupaswa kukanyaga. Kuna watu hutaki kukanyaga kwenye maisha haya, ukiwakanyaga ndio Mungu anaweza asijibu pale pale, lakini naomba nikwambie, maombi ya mwenye haki Mungu anayajibu. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema wasamehe, kwa sababu mchukulia mtu mmoja ambaye amekukwaza kitu kidogo, ukamwombea maombi kama hayo, alafu Mungu akayajibu, itatokea nini?
Anasema kizazi chake kifutike katika kizazi cha pili. Yaani akiona watoto wake ndugu zake wote wanatakiwa wafe, hataona kizazi cha tatu. Ni maombi mazito, ni maombi sio mazuri sana, na huwa nawashauri watu wakati mwingine tafakari sana kabla ya kumwambia mtu au kumwombea mtu cha moyo. Biblia inasema hivi, atakayekuudhi wewe kama anagusa mboni ya jicho la Mungu. Sasa sio maudhi ya kijinga. Kuna watu waonevu katika uso wa nchi. Kuna watu wanyanyasaji. Kuna mmoja tuliomba naye maombi kama haya kipindi fulani. Ilikuwa ni mtu mmoja mjinga, alikuwa ameamua kukaa juu yake. Aliamua kumnyanyasa. Nikamwambia sasa hapa nafikiri imefikia mwisho. Ingia kwenye maombi ya Zaburi 109. Yaliyotokea kwa yule mtu, nilimwomba Mungu anisamehe. Ni mambo mazito. Ni msiba baada ya msiba. Ni kuharibikiwa baada ya kuharibikiwa. Nikasema ikiendelea hivi, nikaambia ndugu yangu, muombe Mungu amrehemu. Haitakuwa na faida yoyote kwetu, inahitaji Mungu ampe neema. Kwa unataka ujifunze kwenye maombi, kuna silaha unazitumia, silaha za mwisho. Dada mmoja alinyanyaswa na mtu kwa namna ambayo ilikuwa mbaya, akiwa anamtaka kimapenzi wakati ameokoka. Nikamwambia ukifika hatua akiendelea na ujinga huu, tukienda kuomba ya maombi, hayupo chini ya dunia. Tatizo ni moja, watu wanashindwa kukumbuka, Mungu anasikia maombi. Ila wakati mwingine jiulize, unapoomba maombi fulani, ndio maana Yesu akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui. Kuna vitu ambavyo unamwona mtu wa dunia sio yeye. Lakini naomba nikwambie, Mungu anapokuthaminisha wewe kama mtoto wake, haijalishi unaonekana ni mdogo mdogo, haijalishi, lakini ndani yako kuna roho wa Mungu. Chochote utakachokiomba kitakuwa. Kwa unapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya watesi wako, wakati mwingine tupigane nao kwa mwili, tunapigana nao katika namna nini? Ya roho, ili kubomoa kile ambacho inahusu. Lakini unapoona umezingirwa na mambo na kuna mtu ambaye anafanya makusudi kinyume chako, tembea na Zaburi 109. Iombe kwa siku 7. Kitakachotokea useme hujaona. Ni Zaburi ambayo ina nguvu na ina moto wa kula. Nataka kusema nini? Mwanadamu ana silaha mbalimbali. Katika vita, sisi ni wapiganaji wa kiroho. Katika vita kuna level ya silaha. Unaweza kutumia panga, ukatumia mashine gani, lakini silaha ya Zaburi 109 ni bomu. Aliachi kitu. Na unapokuwa unaomba uwe makini kwa kuitafakari vizuri sana. Lakini kuna nguvu katika maombi. Na nitambua kitu kimoja, wana wa Israeli walichukua majuma 70 toka mtu anaitwa Daniel alipoanza kuomba na manabii wengine, ikapita tena miaka mingine zaidi ya 70 mpaka Mungu kujibu. Waweza kuomba leo, madhara yakatokea baada ya kizazi fulani. Nataka kusema nini? Vitu vipi vya kujifunza. Cha kwanza, yawezekana baba yako, babu yako, mama yako walikanyaga watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanaweza kuwa na kupata kwa sababu ya zile vipigo. Sijui unanielewa. Angalia watu wengi ambao wameishi na watumishi wa Mungu katika sehemu mbalimbali, na wajua mimi watumishi mbalimbali ambao waliachana na watumishi katika level ambayo ni ya matusi. Mwisho wao ni maumivu mabaya, ni kilio. Waweza kuona kama kuna usalama, lakini mwisho baadaye unakuta hukumu ya Mungu ikishuka inaharibu mambo, inakuwa ni maumivu. Kwa hiyo nataka kusema nini asubuhi ya leo? Tunapenda kumshukuru Mungu. Pia naomba angalia misingi yako. Kama unaona kuna vitu fulani vinatokea kwenye familia ambavyo sio vya kwako, vunja hiyo laana. Leo una nafasi hiyo. Daudi alipokuwa anaomba wakati huo ilikuwa hakuna nafasi kama hiyo. Lakini watumishi wa Mungu leo kama kanisa unaweza kuomba rehema. Kuna kitu kinaitwa uovu wa nyumba baba yako, sio dhambi. Uovu maana yake kwamba kuna dhambi ambayo imekomaa ikasababisha adhabu ya Mungu juu ya nyumba. Kuna watu ambao nyumba nzima lazima mtoto wa kwanza aweze kuwa kilema. Kuna nyumba ambayo mtoto wa kwanza lazima awe akili yake imechanganyikiwa. Lakini kuna nyumba ambayo lazima mtoto wa kwanza azikwe. Kuna nyumba ambayo katika familia ambayo inaenda nayo watoto wote wanaweza kuwa na akili lakini wote wanavurugikiwa. Kuna vita. Kwa wakati mwingine unapoangalia maombi kama haya yanakusaidia kuangalia nyuma. Mtu mmoja kule Iringa alikwaza akawaua mapadri wa Katoliki.
Bwana tena ili awaibie vitu. Ile familia wote waliozaliwa hakuna aliyefika miaka 40. Ukoo mzima ulipukutika wote, ukafutwa katika uso wa nchi. Kuna adhabu ambazo sio kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu ya mtu aliyekuwa nyuma yako. Au ikatokea kwamba kuna watu wanakuwa na mahusiano mengine ambao wanakuta wanahusisha na watu ambao kwa maonevu au kwa namna fulani yanamkwaza mtu mwingine ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kama akiomba, yawezekana majibu yasiwepo pale, lakini hukumu ikaja kukumbukwa mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hujui wewe, kuna vita ambavyo unapigana nayo sio kwa sababu ya yule, ila kwa sababu ya urithi ambao umetokea katika damu ambayo unayo leo. Asubuhi leo tunapoenda kuinuka, mshukuru Mungu, lakini cha pili, kupitia Zaburi hii mwambie Baba, ninaomba kwenye msingi wangu kama kuna damu, naomba unisamehe, naomba usafishe. Kama kuna laana yoyote, naomba uiondoe katika jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wewe Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Makorebosa karienrobosha makorabosa karienraboshe.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa,
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako na wema wako Bwana. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa tena asubuhi ya leo.
unastahili, unastahili wewe.
Mkono wako ambao Bwana umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada.
Oh Bwana, Bwana wewe Bwana, unastahili kuabudiwa,
Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Baba, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mwingi tunarudi nyuma kizazi cha tatu na cha nne cha baba zangu, kizazi cha nyumba mama yangu, cha nyumba baba yangu, kizazi cha tatu cha nne nyumba Bwana.
unastahili wewe, stahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa,
Ninaomba rehema katika msingi wa nyumba yangu katika jina la Yesu. Baba, kama kuna damu, kuna maumivu, kuna shida, kuna maneno magumu yametamkwa katika kizazi hicho, Baba naomba rehema. Baba naomba rehema.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili
Baba naomba rehema katika jina la Yesu. Ninaomba utakaso wa kimungu, naomba uponyaji wa kimungu, naomba uponyaji wa nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Naomba rehema Bwana, naomba rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, ukaondoe dhambi katika kizazi changu, ukaondoe dhambi katika watoto wangu, ukaondoe dhambi katika nyumba baba yangu, ukaondoe dhambi katika nyumba mama yangu, katika jina la Yesu.
unastahili wewe, kuabudiwa, unastahili Bwana,
Baba, naomba rehema, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema, unaweza Bwana.
oh, unastahili kuabudiwa,
Naomba rehema juu ya maisha yangu.
unastahili wewe,
Baba, wastahili Bwana, oh,
unastahili, oh, unastahili wewe,
unastahili, unastahili Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Alfa Omega.
unastahili.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo naomba tuketi. Somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya maombi ya asubuhi ya leo ni somo ambalo kidogo ni zito. Linaitwa kuaibisha mawakala wa shetani. Kuaibisha mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani ni nani? Mawakala wa shetani ni nguvu za giza, mapepo, majini ambayo yanatumia watu kwa ajili ya kuathiri maisha yako. Ndio inaitwa mawakala wa shetani. Ukisoma, sitasoma lakini nitaelezea kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Ukipata muda utasoma. Tunaelezewa habari za mtumishi wa Mungu aliitwa Eliya na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahabu. Wakati huo nchi ya Israeli yote waliamua kumwasi Bwana na wakaanza kuabudu miungu migeni.
Katika wakati wetu miungu migeni ni dhambi. Ngoja nikwambie kitu. Jana nilikuwa na muda wa kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Kitu cha tofauti sana. Nataka kuongea kuhusu miungu migeni. Kuna mtu anaitwa Samson ambaye Mungu alimpa kipawa cha tofauti sana, akawa na nguvu sana, lakini dhambi ikakamata maisha yake. Dhambi, Samson alikuwa na tamaa kubwa sana na wanawake. Kwa Samson alikuwa anatembea na malaya na wanawake wengine wengi, ukisoma katika historia yake. Lakini cha ajabu, Mungu bado alikuwa naye. Sasa nina maana gani? Unaweza kuwa umeokoka au unasema umeokoka na bado ukaishi maisha ya dhambi. Kinachofanya dhambi inatafuna nywele. Nywele ndio maombi. Nywele za Samson katika kizazi chetu ni yale maombi unayofanya. Ukiwa unatenda dhambi, nguvu ya maombi inakufa. Mtu yote ambaye anaishi katika maisha ya dhambi, dhambi aina yote inaua nguvu ya maombi. Kwa hiyo ina maana nywele zinakatwa. Siku ikifika, maombi yakiisha, ukisikia hata mchungaji yote akiwa anaishi maisha ya dhambi, mnaweza kusikia minong'ono, mnaweza kusikia nini, lakini dhambi ikimkamata mtu, hata kama ni mtu ameokoka, inaanza taratibu. Unashangaa hata nguvu ya kuja kanisani anashindwa. Unaweza kushangaa mtu alikuwa anakuja kwenye maombi hata asubuhi amekata, kwa sababu dhambi imekamata maisha yake, na ndio nywele za Samson. Kwa hiyo baadaye nywele zikikatwa zote, ambao ni dhambi, dhambi inakula. Unaweza kushangaa, unaanza kuomba Baba kwa jina la Yesu, unajiona kama unapiga kelele, unasikia nguvu una, kwa sababu dhambi imetafuna. Ndivyo ilivyokuwa namna Samson. Shetani anachokifanya, ukishaishiwa nguvu za maombi anakuua. Moja, mbili, anakutoboa macho. Samson alitobolewa macho. Macho manake nini? Anavunja maisha yako. Maisha yako yanakosa mwelekeo. Unaishi ambao uko mzima, tunakuona unatembea, lakini kumbe ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu macho ya kiroho kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye neno la Mungu hakuna. Kwa hiyo unabaki mtu ambaye unaishi kwa maisha ambayo ni ya kijingajinga hivyo hivyo mpaka unakuwa mzee. Wanasema unakuwa nini? Mzee muuni. Unajua maana mzee muuni? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazee wauni. Yaani maana yake kwamba uzee wake anakuwa bado kama kijana, lakini mpuzi tu. Hana chochote, he is nothing, hana chochote cha kuonyesha uzee. Kwa sababu huku nyuma alidhani kwamba kucheza na dhambi, dhambi inakutafuna taratibu, inakutafuna, baadaye inamaliza nguvu ya Mungu ndani yako. Ikishamaliza nguvu ya Mungu ndani yako, yule ambaye alikuwa anasema leo toka, shindwa, angamia, anakuja sasa watano watano. Bwana Yesu asifiwe. Wanakushughulikia vizuri. Hakuna tena toka, hakuna tena angamia. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni jambo la aibu, ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai, kwa sababu adui akipata nafasi anakumaliza. Sasa ukisoma hii habari ya Elia unakuta kwamba wale watu walikuwa wanaabudu masanamu, wakafika hatua wakawa na miungu yao wa Israeli. Mfalme naye akafika hatua kama mchungaji labda, naye anaanza kuabudu vitu hivyo, anaanza kuishi maisha ya dhambi. Na baada ya muda kanisa zima likaribika, au mji mzima wa Israeli ukaribika. Mungu akaja na hasira yake. Kwa Elia akatumwa. Alipokuwa ametumwa, Elia alichokifanya ni kuangamiza manabii wa Baali. Manabii wa Baali ni watu gani? Katika maisha yako kuna njia mbili. Njia ya kwanza, ukifika hatua unajilaumu mara kwa mara, nabii wa Baali yuko juu yako. Yaani nafika tu mimi mbaya, mimi siwezi, mimi wa ovyo, Lakini unashindwa kusimama na maandiko yanasemaje juu ya wewe. Naomba utambue mdomo wako usiongee kitu kinyume cha maandiko haya. Hata kama unapitia wakati gani, Mungu wangu atanipa kile ninachokihitaji. Furahini katika Bwana, iwe ni shida, iwe ni raha. Amua kubadilisha mfumo wako wa kufikiri, usiwaze vinginevyo. Yaani shetani akikuingia wewe mwenyewe, wanasema unajipiga kisu mwenyewe. Yaani mtu umechukua unaukata kwa mbele yako. Mimi mbaya. Mimi najua dhambi inanikamata. Mimi najua, usije ukathubutu hilo jambo. Anasema hata kama nikiwa niko na udhaifu, bado mimi nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo gani litanitenga na upendo wa Kristo? Siogopi vita kwa sababu vita ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yako, midomo yako yanaweza kuwa unabii wa shetani. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, watu wanakuona. Naomba utambue kuna vita vingi sana. Kuna watu wanakutemea mate chini. Wanasema huyu tutamuona, huyu tutamuona, huyu tutamuona.
Anacheka na wewe usoni kwa watu wa dunia. Ndio maana nikwambia kuwa makini na shuhuda. Atushuhudii watu wa dunia. Nikufundisha Jumapili na jana nikufundisha tena. Kuwa makini, huwa hatushuhudii watu wa dunia, watatuona. Wataona matendo makuu, watamtukuza Mungu kwa sababu wamemwona Mungu. Lakini ukiwashuhudia watu wa dunia mambo Mungu amekufanyia wakuelewe. Unawapa siri, wanasema chukua chakula cha watoto, unawapa nguruwe. Watakurarua kwa hizo hizo shuhuda unazosema juu yao. Kwa kuwa makini, shuhuda sio kwa ajili ya watu wa dunia. Wenyewe watamuona Mungu katika maisha yako. Shuhuda ni kwa ajili ya watoto wa Mungu kama wanapotia moyo. Lakini ukifanya makosa, wenyewe wakipata taarifa zako, wakajua siri zako, imekwisha. Nakumbuka mimi wakati huo walikuwa wanasema wanakuja nyumbani wanakutana na moto. Wakasema huyu kijana atakuwa ametoka Sumbawanga. Ametoka wapi? Mpaka walipokuja kumjua Mungu na kumtumikia, ndipo alipobadilika. Lakini wengine walikufuatia. Too late. Ikapotea. Nataka kuongea nini? Kuna watu wanaitwa mawakala wa shetani. Wakala wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kama nafsi yako hakuna kitu ndani huko, neno la Mungu halijakaa sawa, unaanza kujipiga vita mwenyewe. Ndio maana nikawaambia siku moja, mtu anayesema siwezi jambo fulani, huyo mtu wa hovyo kabisa duniani. Na aweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Hakuna kitu kinasema siwezi, kataa hiyo roho, kwa sababu ndani yako kuna roho wa Mungu anayekuwezesha. Nimekuambia habari za Samson mahali hapa, anayekuwezesha sio wewe. Ile nguvu ya Mungu ndani yako inakutia nguvu kushinda. Samson hakupigana vile vita kwa sababu ana nguvu. Elia akuwaua manabii wa Baali kwa sababu ana nguvu. No, roho wa Mungu alikuwa ndani yake akamsaidia. Ndio maana Daudi anasema kwamba Bwana usiniondolee roho wako mtakatifu ndani yangu. Kwa nimekwambia aina mbili, kuna wachawi aina ya tatu. Tambua wakati umelala usiku, wenzako wanafanya vikao. Ndio maana uchawi unaanza saa 6 usiku saa 7. Kwa nini? Kwa sababu ndio wanaangalia nani wamemwona mtu fulani mtaani, yule tukamshughulikie. Sasa kama una maisha ya maombi nywele zimenyolewa vizuri, watakushughulikia wewe na familia yako. Lakini ukishakuwa na moto wa maombi, wanapojaribu kusogea wanakutana na moto. Kwa leo tunataka tufute maneno yao, lakini na wewe ubadilike tabia. Yale ambayo ulikuwa unapenda kuyanena nena kama unajishusha chini, naomba nikwambie, anza kukiri ukiri wa neno la Mungu. Kataa kuwa na ukiri wa ovyo, bora ukae kimya. Ndio maana nikawashauri kama Mkristo, kabla ya kujibu jambo tafakari. Kabla ya kusema kitu kutoka huko ndani, tafakari. Hivi iko sahihi? Linaweza kuwa ni uhalisia. Nasikia tumbo linataka kunimaliza, tumbo linang'oka. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Litaacha. Bwana Yesu asifiwe. Wasee wanasema kwamba tutagamana, tutabanana. Humu humu hatoki mtu. Mpaka kieleweke. Kwa sababu Mungu asemi uongo. Na kuabudu
Ni wewe Bwana,
Bwana, na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
maana
Nikuitapo Bwana unashuka. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Uaminifu wako ni wa kudumu toka kizazi hata kizazi. Ninakuabudu asubuhi ya leo, ninakutukuza mfalme wa falme, kwa maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba utembelee msingi wa maisha yangu. Tembelea msingi wa maisha yangu. Tembelea msingi wa maisha yangu. Tembelea msingi wa maisha yangu. Kama kuna jambo, kama kuna laana, kama kuna manabii wa adui ambao wametamka jambo kwenye msingi wa maisha yangu, leo kwa damu ya agano, damu ya Yesu mwana wa Mungu, ninafuta maagano, ninafuta maagano, ninafuta utabiri, ninafuta maneno katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, leo ninaomba, e Bwana, Wewe ni baba yangu, na kuomba inuka Bwana. E Bwana, tembelea zile madhabahu mahali kokote ambazo Bwana zimewekeza jambo lolote katika maisha yangu. Yawezekana nywele zangu, yawezekana miguu yangu, yawezekana nguo zangu, yawezekana hata chochote nilicho nacho. Baba, leo ninaomba madhabahu yoyote ambayo imewekeza chochote kutoka kwangu, moto juu yake, moto juu yake, angamia asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo madhabahu zozote za adui ambazo zinanena mabaya juu ya maisha yangu, sambaratika, angamia leo, moto wa Mungu juu yako Baba, katika jina la Yesu. Mkutano wote wa wachawi ambao umefanyika na ujua nisiyoujua, leo asubuhi ninasimama katika agano, agano la damu ya Yesu. Ninafuta ajenda za vikao vya kuzimu kinyume na maisha yangu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya viwakilishi ambao adui anavitumia kinyume na maisha yangu, e Bwana, ninaomba vile viwakilishi katika vipande, angamia leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo uinuke Bwana, inuka Bwana, ukasababishe kambi ya adui zangu ipate kuchanganyikiwa. Baba, nakuja mbele zako, ninatamka hukumu juu ya mtu yoyote, mamlaka yoyote, nguvu yoyote ambayo inaonea maisha yangu leo, mwisho kwa jina la Yesu. Ninachukua ile nguvu aliyokuwa nao mtumishi wako Eliya, ninafuta kumbukumbu la maadui wote wa nia ya roho yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nainua mikono yangu leo, ninaomba washa moto upya ndani yangu, washa moto upya ndani yangu. Ee Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu kwa wingi, nisaidie Bwana. Ninaomba Baba, kuanzia leo ninakiri mbele yako na naomba msaada, nikawe makini maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali Bwana mbele za uso wako. Nisaidie Bwana, nikaweze kuwa mtu ambaye niko makini ya maneno yangu. Yawezekana nimetamka mabaya, yawezekana nimejitakia laana, yawezekana nimetumika na adui kujilani mwenyewe. Leo ninaomba msamaha Baba, ninafuta maneno yote mabaya ambayo nimejitamkia, ninafuta maneno yote mabaya ambayo nimetamkia watoto wangu katika jina la Yesu. Mimi ni wa juu, mimi ni mshindi, mimi ni wa baraka, sitarudi nyuma, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa aina yoyote ya mawakala wa shetani wanaonekana na wasioonekana ambao wametumwa juu ya nafsi yangu, enyi mawakala, geuka, changanyikiwa, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia biashara yangu, achia nyumba yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema Baba, nakushukuru maana nimepokea nguvu mpya, ninasonga mbele sasa. Mimi ni mtoto wa Mungu, siogopi, katika jina la Yesu, amen. Nenda kajiombee maombi yako sasa. Ongea na Mungu wako juu ya wewe unahitaji asubuhi. Hebu ongea na Mungu wako dakika chache, usiache. Nikwambia shikilia kitu kimoja, alafu simama nacho na Mungu katika hicho. Rabo sebekaria rohoshe ikarabo zamakaria raboshebeka. Baba, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa, Kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa. Kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa.
Katika jina la Yesu. Amen. Hebu ombea kanisa, ombea mshirika yeyote mahali hapa, ombea neema ya Mungu juu yake, ombea msaada wa Mungu, omba ulinzi wa Mungu juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Inua sauti yako nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunaombea